Ni kama mmefika sehemu mmekwama, ama kuna kitu gani kinawafanya msivuke kutoka sehemu ile kwenda sehemu ya juu zaidi?
Labda wewe utuambie unapoona tumekwama, kwa sababu mimi sijaona nilipokwama. Au nyewe kuna sehemu mmeona watu tumekwama? Mimi sijaona nilipokwama. Labda wewe unaweza ukaniambia ni Ibraah, nimekuona hapa umekwama kwa njia ipi? Yani kwa
Numbers zinaongea Ibraah. Ukizungumza kwenye mziki kitu sasa hivi kinaonyesha kwamba una audience kiasi gani.
Yeah. Yeah.
Numbers, mfano mzuri ni issue ya Harmonize na rekodi ya single.
Yeah.
Ukifuatilia ni binafsi, kuna utafiti nimeufanya, ni ngoma ambayo ina numbers za kutosha kwa ngoma ambazo zimefanya vizuri mwaka huu.
Yeah.
Kwako wewe, tunapozungumzia kwako, labda kuna numbers hauvuki. Kwa nini? Labda kuna ngoma moja ambayo labda imefanya vizuri.
Labda mimi niulizane na wewe, ulitaka numbers gani?
Ongezeko la numbers, so kila ngoma unavotoa ukuaji kwenye game.
Namba zipi? Namba zipi? Ukuwa sasa leo bro, kuna
Kwa mfano tunategemea kwa mfano
leo hatushindani, lakini leo kuna sehemu utasimama ukasema eti Ibraah ni msanii mdogo. Kuna mtu atakuelewa?
kuwa msanii mdogo sio, mimi sioni kama ni msanii, sioni kama wewe ni msanii mdogo, lakini pia kuna wasanii, kuna level pia ambao Watanzania wanatamani wewe ufike, na ndio maana sisi tunapouliza tunataka tusikie wewe unasemaje, sio utuulize sisi tena wewe unasemaje, kwa nini namba
Ehe. Nipe sababu za msanii mkubwa ambaye wewe unamhitaji kumuona kwa Ibraah. Ehe. Yeah, ndo na wewe pia unaweza. Ehe. Na ndo no, kwa sababu wewe si ndio umeniuliza, umeniambia hivi nambazi zako sizioni kusogea. Nikuulize wewe ulikuwa unataka nambazi gani? Nambazi ngapi unataka? Yani ambazo wewe unataka. Kwangu mimi mashabiki zangu wanavyonisupport na kitu ambacho nakiona na deserve kupata hicho, right? Yeah, ni haki yangu. So